Wa msafara wetu sisi kutoka duniani kuelekea mbinguni. Kipindi kile alikuwa Zerubabeli. Ninyi na mimi tunaongozwa na nani kuelekea mbinguni?
Mkono huko.
Simama.
Yaani kinyozi.
Nani?
Yes.
Nani watoto? Yesu. Yesu ndiye kiongozi wetu. Kiongozi wetu?
Sana.
Kiongozi wetu wa sasa, kiongozi wetu mkuu ambaye anatuongoza sisi kufika wapi? Mbinguni. Mji ule wa Yerusalemu umeandaliwa kwa ajili yetu leo. Upo. Upo, sawa? Upo. Haya, nimuulize mtoto mmoja, atajisikiaje atakapoona mji wa Yerusalemu? Yerusalemu mpya atakapoiona. Wewe mtoto, wewe. Wewe mwenyewe simama utuambie. Wewe mwenyewe simama juu. Hajui swali limeulizwaje, na maana yeye darasani hayupo kabisa, na mimi nimemuona. Nimeuliza hivi, utajisikiaje utakapoona mji wa Yerusalemu mpya? Utajisikia? Nani kiongozi wa wetu sisi hapa duniani kuelekea Yerusalemu? Nani?
Barikiwe sana.
Yesu, barikiwe sana.
Mwe mnakuwa makini.
Mwe mnakuwa makini mnapojifunza, sawa? Umesikia? Kwa hiyo kilele chetu cha mlima ni nini? Wale kilele cha mlima walifika kileleni, kilele cha mlima. Sisi kilele cha mlima kitakuwa ni nini? Mwisho wa nini? Sema kwa ujasiri. Ni nani anasema?
Yaani msijifungie. Yaani wala msikuogope.
Sema kwa ujasiri.
Mwisho wa dunia.
Mwisho wa dunia hii ndio kilele cha nini?
Cha safari.
Cha safari yetu. Ndio kilele cha mlima. Yaani hapa hapa ni mwisho wa dunia hii itakapokuwa ime
Yanaingia kwenye nini? Yanaingia kwenye meli. Mama hajui, lakini wewe toto zuri. Unaona maji yanaingia kwenye meli? Yako wapi maji yanaingia kwenye meli? Wow, mtoto mzuri anaweza. Naona. Maji yako wapi yanaingia kwenye meli? Maji yako wapi? Haya, nani mwingine?
Haya, angalia maji yanaingia kwenye meli.
Haya, hapo maji yanaingia kwenye meli.
Na wewe maji yako wapi?
Na wewe gusa maji yanaingia kwenye meli.
Na wewe maji
Na wewe mtoto mzuri. Nani mwingine? Maji hayo hapo yanaingia kwenye nini? Hayo hapo. Yeye alishayaona bibi yake.
Tunakumbuka somo letu linasemaje? Nyimbo za sifa wapi? Aya, turudie somo letu linasemaje?
Nyimbo za sifa gerezani.
Tena.
Nyimbo za sifa gerezani.
Somo letu linasema nyimbo za sifa gerezani. Fungu letu la kukariri linasema
Nyimbo za sifa gerezani.
Hilo sio fungu la kukariri, hilo ni somo letu. Fungu letu linasema hivi:
Tukitangulia kufikiri yaliyo mema.
Turudie.
Tukitangulia kufikiri yaliyo mema.
Kwa mara ya mwisho rafiki hajasema tukitangulia kufikiri yaliyo mema. Walikuwa wapi?
Gerezani.
Walikuwa wanafanyeje?
Wanaimba.
Walikuwa wanafanyeje?
Wanaimba.
Nyimbo za kumsifu nani?
Mungu.
Walikuwa.
Kwa sababu alikuwa ni wazee. Malaika alivyomtokea Zakaria, tena alikuwa hekaluni akifanya shughuli zake za kikuhani. Baadaye ghafla anaona mng'ao mkali sana unatokea mle chumbani, halafu akashangaa, akaanza kuogopa na jinsi ambavyo ameelewa. Yohana huyu ni nani? Aha, right. Yohana ni nani? Yohana ni mtoto wa Eliza. Kwa nini tujifunze habari za Yohana? Na ili Yohana azaliwe ilikuwaje? Kwa nini malaika alimtokea Eliza kwenda kumwambia utazaa mtoto naye utamuita Yohana? Haya, na malaika alivyomtokea yule mume wake na Eliza alikuwa anaitwa nani? Usijibu kienyeji. Nataka mmoja anyoshe. Ehe, pale.
Zakaria.
Aha.
Wakati malaika anamtokea Zakaria, sawa? Kwa nini Zakaria alibisha? Alikataa akasema haiwezekani kabisa sisi kupata watoto. Alimwambia nini malaika? Ehe, yule pale hajajibu. Hebu jibu wote. Jibu wote.
Kwa sababu walikuwa ni Kwa sababu walikuwa ni wazee.
Tena. Yes.
Hivi vitu vyote vilichukuliwa kutoka Babeli kwenda Yerusalemu. Tumesema Yerusalemu tulikuwa tunaenda kufanya nini? Kujenga hekalu.